Haleluya. Hongereni kwa mazoezi. Nami vile vile najipa hongera. Lakini zaidi nashukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha eneo hili. Ni eneo ambapo kiutawala ndipo nasimamia kama diwani wa kata ya Mazwi. Nimefarijika sana kuliteua eneo hili kufanya mazoezi haya. Lakini niwapongeze kwa namna ambavyo mmejitokeza kushiriki mazoezi. Natambua uwepo wa vikundi mbalimbali, Swax Jogging, Mbizi Forest, lakini vikundi vya manispaa na watu binafsi. Kwa kweli mazoezi ni afya. Mazoezi ni hospitali ya hiari. Tunapambana na magonjwa ambayo si ambukizi. Tunazungumzia pressure, tunazungumzia sukari na magonjwa kadhaa ambayo kwa kweli yamekuwa ni changamoto kwenye afya zetu, lakini yanadidimiza uchumi wetu ambao tumekuwa tukipambana kila siku, sababu mtu ukiwa na changamoto ya kiafya huwezi ukazalisha. Kwa hiyo tunapambana na haya magonjwa na mazoezi ni suluhisho. Kwa hiyo napongeza sana kwa haya ambayo yanafanyika, lakini niendeleze kuwahimiza kwamba tuendelee na huu utaratibu. Napongeza utaratibu huu ambao ameuleta mkuu wa wilaya wetu na tuendelee kuhudumisha, hakuna namna nyingine. Asanteni sana.
Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa wale ambao tumejitokeza kushiriki, lakini endelee kutoa rai kwa watumishi wa umma. Katika mambo ambayo anaweza akakuingiza kwenye changamoto ni pamoja na kutokufuata maelekezo ya viongozi. Zipo kanuni, taratibu na sheria, lakini yapo maelekezo ya viongozi. Aliyeelekeza tufanye mazoezi haya kila Jumamosi ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini huko nyuma aliyekuwa makamu wa rais, kwa sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye alielekeza tufanye mazoezi haya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sasa kutokana na hali inayoendelea nchini ya watu wengi kuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza na kupoteza maisha ambayo yanapelekea kupunguza nguvu kazi ya nchi yetu, serikali imeridhia kwamba mazoezi haya yafanyike kila Jumamosi kwa watumishi wote wa umma na wananchi wote, na tuwe tunateua kata au mtaa mojawapo kwenda kuhamasisha wananchi wa eneo lile, sisi watumishi tukiwa mfano.